Maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Ali Yahaya Mhata, mbunge wa Nanyumbu, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali namba 25 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa David Ernest Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Yahaya Mhata, mbunge wa jimbo la Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inatekeleza mikakati mbalimbali ya kuendeleza zao la muhogo nchini. Mikakati hiyo ni pamoja na matumizi ya mbegu bora za muhogo zilizogunduliwa na TARI zenye uwezo wa kuzalisha tani 20 hadi 50 kwa ekari. Mbegu hizo zinapatikana kwenye vituo vya utafiti wa kilimo TARI na kwa wazalishaji wa mbegu katika madaraja yote. Aidha, mbegu hizo zina sifa za mavuno yenye tija, wanga, kustahimili ukame, wadudu na ukinzani wa magonjwa. Kutokana na matumizi ya mbegu hizo, uzalishaji wa muhogo mkavu umeongezeka kutoka tani 2,486,000 mwaka wa fedha 2020/21 hadi kufikia tani 2,575,453 mwaka wa fedha 2022/23. Mkoa wa Mtwara upo katika nafasi ya 5 ukitanguliwa na Tanga, Kigoma, Pwani na Kagera. Mheshimiwa Spika, serikali imeandaa mkakati mahususi wa kuendeleza zao la muhogo nchini ambapo unalenga kuhamasisha uzalishaji wa zao hilo kwa tija, upatikanaji wa masoko ya uhakika ya bidhaa za muhogo, kuhamasisha wawekezaji wa viwanda vya kuzalisha bidhaa za muhogo zenye thamani kubwa kama vile viwanda vya kuzalisha wanga unaotokana na zao la muhogo, bidhaa ambayo kwa sehemu kubwa huingizwa kutoka nje ya nchi. Aidha, kama sehemu ya utekelezaji wa mkakati huo, wizara imepanga kufanya Cassava Business Forum ili kujadili biashara ya muhogo nchini utakaofanyika tarehe 15 Aprili mwaka 2024. Kongamano hilo litawezesha kutangaza fursa zilizopo katika mikoa ya kusini.
Mheshimiwa Ali Yahaya Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nimeshukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, changamoto kubwa ya wakulima wa zao la muhogo ni upatikanaji wa masoko. Nimeshukuru sana Mheshimiwa Waziri ameeleza. Sasa je, katika hiyo business forum ambayo inategemea kufanyika mwezi huu, uko tayari kualika wakulima wa muhogo kutoka jimbo la Nanyumbu ili washiriki waje kueleza changamoto na matatizo yanayowakabili? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumeona wadau wengi ambao kule kusini walikuwa wanashirikiana na serikali sasa hivi hawapo na wameondoka maeneo yao. Je, ni sababu zipi ambazo zimewasababisha wadau wale VSO, TIRED wameondoka katika maeneo ya wilaya Nanyumbu na hawajulikani wako wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swala la kwanza Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge katika hiyo Cassava Business Forum tutaalika wadau karibu wote ambao wanahusika na hii biashara ya muhogo wakiwemo wakulima wanaotoka eneo la Nanyumbu. Kwa hiyo hilo naamini litafanyika. Na la pili, sababu kubwa ambayo wadau hao walikuwa wameondoka katika jimbo la Nanyumbu ikiwemo ilikuwa ni changamoto kubwa ya soko kama ambavyo tumejadili hapo. Na ndio maana unaona tunaitisha hii ili tuweze kujua namna bora ambapo tutaondokana na hizi changamoto ikiwemo kutafuta soko la uhakika na kuhamasisha uwekezaji wa zao la muhogo hapa nchini. Kwa hiyo haya yote tutayajibu zaidi katika kwenye hiyo forum na tutakuwa na mkakati madhubuti wa kuhakikisha sasa hizi changamoto zinazotokana na zao hili ambalo tumeweka katika mazao 15 ambayo tunaenda nayo kimkakati yanaondokana. Asante sana Mheshimiwa Spika.